Inawezekana wewe ni mfanyabiashara ambaye unatamani biashara yako ikue kwa muda mrefu na unatamani kutokuwa kwenye kundi la watu wengi ambao biashara zao zinakufa ndani ya mwaka mmoja baada ya kuanzishwa. Sasa hapa nitakwenda kukuambia makosa ambayo yanaua biashara nyingi ili wewe uweze kuyaepuka makosa hayo. Kosa la kwanza ambalo linafanya biashara nyingi kufa ndani ya mwaka mmoja wa kwanza ni kwa sababu ya kukosea eneo la kuweka biashara. Tunasema bad location, eneo ambalo sio sahihi la biashara. Unatamani kuanzisha biashara lakini unaweka biashara yako kwenye eneo ambalo limejificha sana. Mwisho wa siku unapoweka biashara kwenye eneo ambalo limejificha sana, watu wanashindwa kufika. Au umeweka biashara kwenye eneo ambalo lina competition kubwa, watu ambao wana mitaji mikubwa. Wewe unaenda kuuza nguo, unakuta hiyo hiyo nguo ambayo unaiuza kuna mtu ambaye ameshusha container na container ambazo yeye anauza kwa bei ya chini, kwa sababu hata akiuza kwa bei ya chini anapata faida. Unakuta wewe ni mtaji wako ni mdogo, kwa hiyo kwa vile umekaa karibu naye, watu wanakimbilia kwenye bei ndogo, wakati kitu ni kama cha kwako, na ukiuza bei kama ya kwake, lazima biashara yako itakufa. Kwa hiyo kukosea eneo la biashara wakati unakuta kuna watu ambao wana mitaji mikubwa zaidi yako, au ambapo kuna ushindani mkubwa, mwisho wa siku unakuta biashara yako inakufa. Lakini pia kuna maeneo ambayo yana historia mbaya, brand yake ni mbaya, maeneo ambayo yamezoeleka kabisa kwamba ni maeneo ambayo huwa yana utapeli. Kwa mwisho wa siku ukipeleka biashara kwenye eneo ambalo lina utapeli au halifikiki vizuri, unakuta biashara yako inakufa mapema, mapema sana, kwa sababu watu ni eneo ambalo hawalijui. Jambo la pili ambalo linakuwa linafanya biashara nyingi kufa ni watu kuanzisha biashara kwa kufuata mkumbo. Kwa vile umeona biashara fulani, umeambiwa kwamba biashara fulani inalipa, na wewe unakimbia kule kwa mkumbo. Unaenda unaanzisha hiyo biashara, hata hujapata maarifa na ujuzi kuhusiana na hiyo biashara. Unakuta unaenda kule huna maarifa ya uendeshaji, hata ni stori za kusimuliwa. Mwisho wa siku unaingia unakuta vitu ni tofauti kabisa. Kwa hiyo usianzishe biashara kwa kufuata mkumbo. Unapokuwa unataka kufanya biashara, hakikisha unajua kwamba hii ni biashara sahihi kwako, kwa kujua watu ambao unawalenga, kwa kujua kwamba utapataje faida, lakini pia kwa kujua ni namna gani ambavyo unaweza ukaongeza mauzo yako, ina maana wateja utawafikiaje. Kwa hiyo usifanye biashara kwa kufuata mkumbo. Na kosa la tatu la watu wengi ambalo limefanya biashara zao kufa ni kufanya biashara pasipokuwa na elimu sahihi juu ya elimu ya fedha pamoja na biashara. Haufahamu masuala ya kodi, haufahamu namna faida ambavyo inapatikana. Kuna watu wengi sana ambao hawajui namna faida ambavyo inapatikana. Kwa vile ana mzigo ndani, akiuza vitu akapata labda 80,000 kwa siku, anajua 80,000 yote ni faida. Mwisho wa siku anashangaa biashara inakufa, haoni faida. Kwa sababu gani? Hela yote ambayo alikuwa anafanya mauzo anadhani kwamba ni faida. Hajatoa hela ya mtaji, hajatoa hela ya uendeshaji wa biashara, labda kodi, kulipa wafanyakazi, na hajilipi yeye mwenyewe, hajui ni kiasi gani ambacho kinabaki kwa ajili ya kuendelea kukuza mtaji. Yeye anajua kwamba pesa yote ambayo inaingia kwenye biashara ni kwa ajili ya kula. Fedha ambayo analipa watu wa ulinzi afahamu. Fedha ambayo analipa watu wa usafi afahamu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta biashara yako inakufa kwa sababu unasema mbona mimi ninauza sana lakini sioni faida. Mbona mimi nauza sana lakini biashara yangu haikui? Kwa sababu haujui elimu ya fedha. Ile pesa ambayo inaingia haujui ni kiasi gani pia ambacho kinatakiwa kubaki kwenye biashara, kiasi gani ujilipe, lakini pia kiende kwenye matumizi ya kawaida. Kuna mtu mwingine labda pesa ya usafiri huwa haihesabu kwenye biashara, hajui kama hiyo ni pesa. Umetoa labda mzigo Kariakoo, umepeleka mkoani kwako ulipo, ile gharama ya usafiri umetumia 10,000, 20,000, 30,000, haufahamu kwamba hiyo ni gharama pia kwenye biashara, uiongeze kwenye mtaji, haujui. Mwisho wa siku unauza vitu, kumbe hakuna faida ambayo unaipata, kumbe faida yote ulilipa kwenye usafiri, kumbe faida yote ulishia kulipa wafanyakazi, ulilipia kulipa kodi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unapaswa uvifahamu. Lakini jambo la tatu ambalo linafanya biashara nyingi kufa ni kukosa mtaji fedha, kwa sababu mtaji fedha ndio unaweza kukusaidia wewe kuweza kuongeza mapato kwenye biashara yako, kwa sababu mtaji fedha ndio unahitajika kwa ajili ya mambo ya masoko, unahitajika kwa ajili ya kuwalipa wafanyakazi, unahitajika kwa ajili ya kuleta mzigo mpya au kuleta mzigo ambao unahitajika na wa gharama nafuu, kwa sababu unapopata fedha nyingi unaweza ukaagiza mzigo mkubwa, na kadri unavyoagiza mzigo mkubwa ndio bei inazidi kushuka. Kwa hiyo kama una muda mwingine kama mtaji fedha ni shida, basi unakuta biashara inashindwa kukua kwa sababu kuna vitu ambavyo hautovifanya vizuri. Lakini jambo jingine ambalo linafanya biashara nyingi kufa ni kukosea kwenye kuajiri. Watu ambao unawaajiri huwa wana nafasi kubwa sana kwenye kukua kwa biashara yako. Unapokosea kwenye eneo la kuajiri, mara nyingi biashara yako inaweza ikafa. Kwa sababu gani? Kuna Kuna watu unaweza ukawaajiri labda kwa kuwaonea huruma tu, alafu wakuta ni wezi. Umemwajiri mtu kumbe ni mwizi. Anafika kwenye biashara yako anakuibia. Au unakuta umeanzisha biashara labda ya banda la chips, kila siku unaweka kuku zako labda watatu, kumbe ukishaweka kuku zako watatu, yule mfanyakazi ambaye umemwajiri na yeye anaenda anatafuta kuku zake wengine watatu, anauza kwanza za kwake tatu, alafu anauza kwako moja. Anasema si leo kuku ambayo imeondoka ni moja tu, imenunua tu kuku moja, kumbe kuku nne, tatu za kwake, ya kwako moja. Kwa hiyo unakuta biashara za namna hiyo zinakufa, unasema haina faida, kumbe faida yote imeliwa na mfanyakazi. Kwa hiyo mara nyingi pia hapa hata unapokuwa unaajiri ni lazima ujue kwamba huyo ni mtu sahihi, sasa mtu mwaminifu na mtu ambaye sio mwizi, au mtu ambaye anaweza kufanya kazi kwa ufanisi akachukulia ile biashara kama ya kwake. Kuna mfanyakazi mwingine unamwajiri, kile ambacho anakijua ni kukaa tu pale ofisini na kusubiri wateja. Hajui tena namna ambavyo anaweza kutafuta wateja kwenye mitandao, hajui namna ambavyo anaweza angalau hata akazunguka kuelezea tu kuhusu biashara yako. Wafanyakazi wengine wana majibu mabaya, wakati mfanyakazi ambaye ni mzuri anakaribisha wateja vizuri, ana huduma nzuri kwa wateja, ndio anayekaribisha wateja na wateja wanadumu. Kwa hiyo ukikosea kwenye eneo la wafanyakazi, mara nyingi unakuta biashara yako inakufa mapema. Jambo la mwisho ni kukosa juhudi. Watu wengi sana wakaanzisha biashara, anataka yeye ndio awe bosi, yeye anakuwa bosi kweli kweli. Hatafuti wateja, anakaa tu, yani anataka kuelekeza kila kitu tu kwa remote, anakaa tu nyumbani anapiga tu simu. Leo wateja wamekuja, nimpelekee kitu fulani, nimpelekee kitu fulani. Haviendi vizuri kwa sababu wewe umekaa tu unataka kuelekeza tu watu. Unapoanzisha biashara inabidi wewe ndio uende mbele, wewe ndio unaelekeza watu, wewe ndio uwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika vizuri na kwa ufanisi. Ukisikae nyuma kwenye biashara yako, ukikaa nyuma mambo hayatokwenda vizuri. Kwa hiyo hakikisha kwamba biashara ambayo unaianzisha wewe haukai nyuma, hakikisha kwamba wewe ndio unakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Niambie ni kosa gani kwenye haya makosa ambayo nimeyataja hapa ambayo limewahi kuharibu biashara yako au kuua biashara yako. Lakini ukiyafahamu haya makosa, hakikisha kwamba unayakimbia. Au kuna sehemu gani haujaelewa vizuri na unatamani kuelewesha vizuri, niandikie kwenye komenti yako ili niweze kukujibu na kukuelekeza vizuri. Hakikisha kwamba una subscribe kwenye YouTube channel hii ili uweze kupata videos nyingine ambazo zinakuja juu ya elimu ya fedha pamoja na biashara. Be so good they can't ignore you.